Wangapi wamewahi kusoma kifungu kwenye Biblia kinasema nikamatieni hao mbweha? Nisikilize, Biblia inasema nikamatieni hao mbweha wanaoharibu mzabibu. Mimi niliposoma hapo nimekata tamaa. Unapoharibu mzabibu hauiti tena shao, unaitwa mbweha. Yaani ninapotenda dhambi, mimi nimejiondoa, mimi kwenye dhambi simo, sitendi tena kwa sababu jina linabadilika, naitwa mbweha. Mimi siko, mimi jamani, mimi nimeokoka peke yangu, mimi nimejiondoa kwenye mbweha. Mimi simo, mimi dhambi sitendi. Kinachonifanya dhambi ni tamu huku duniani, lakini kinachonifanya nisitende, naogopa to change from Mwambeta to be mbweha. Haya, wanaotaka kuitwa mbweha mikono juu, tuwaelewe mapema, tuwasajili. Mimi nawatengenezea t-shirt, mtaitwa mbweha. Mnaopenda dhambi mikono juu. Kwa hiyo mmegoma, si ndio? Mmegoma. Wapigie makofi wa mama wa mbele, wamesema yeye tumegoma. Kwa hiyo dhambi bye bye, hebu zipungie dhambi. Sema dhambi kwa heri. Mwambie jirani yako dhambi kwa heri, kwa heri. Kwa nini mnaogopa kuitwa mbweha? Kwa hiyo wale waliokula mizabibu mikali, kitabu cha Yeremia kinaeleza na kitabu cha Ezekiel kinaeleza, waliokula zabibu mbichi wanaitwa mbweha. Wewe sio mnyama, wewe ni zaidi ya wanyama. Umeumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu. Wewe sio mbweha, jipigie makofi mwenyewe. Wewe ni mwanadamu. Kwa hiyo dada, umegoma kupiga makofi, si ndio? Piga makofi peke yako sasa. Piga makofi peke yako. Wangapi wanaona status yao ilivyo ya maana? Wewe sio mbweha. Wewe ndio msaidizi wa Mungu. Umeumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu. Unisikilize. Usile dhabibu mbichi, unageuka kuwa mbweha. Sema nikamatieni hao mbweha wanaharibu mzabibu. Yaani ukiona saa zingine unakaa kwenye baa asubuhi, jioni mpaka asubuhi, unakuja kuletwa kwenye mkokoteni, kwenye toroli kule Mbeya, unasukumwa. Saa ile you are no longer a general manager of somewhere, you are mbweha.